Ambaye wako na mabango, hii mabango muweke chini, hii mabango muweke chini ndio tuonane. Mimi najua mna watu mnataka kuchagua hapa. Si kiti ya Othaya iko wazi, iko na mbunge? Kiti ya Othaya iko na mbunge? Iko vacant? Aende asiende? Huyu mzee Wainaina ni one term, si one term? Na juge wewe, weka hii mabango chini. Hii women rep, women rep nyinyi. Nyinyi women rep wa mama, please, please, nataka tuonane na wananchi. Leo ni leo, msema kesho. Hapa ni Othaya, nyumbani kwa Mwai Kibaki, mzee wetu, rais wetu ambaye aliyetengeneza Kenya. Ile masomo alileta ya bure, Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu?
Mpenzi msikilizaji wa EBK, karibu kwa matangazo. Ni matumaini yangu kwamba uko mzima na buheri wa afya. Katika video niliyokuchezea hapa mbele ni kwamba Rigathi Gachagua ameanza siasa zake za kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, na tunapoona katika sehemu kadhaa ambapo Rigathi Gachagua ameweza kutembelea, amepokelewa na watu kujitokeza kwa wingi, huku akimhakikishia kwamba tuko nyuma yako kama tutahakikisha kwamba umepita kuwa President of the Republic of Kenya. Na pia usisahau President William Ruto ameanza siasa zake rasmi kwamba hayuko tayari kupoteza kiti cha urais, ni lazima atapita awamu ya pili. Kumbuka hawa ni watu wawili ambapo walikuwa kwa ofisi moja. So kwa maoni yangu, sijui wewe msikilizaji wangu, iendapo sahizi kura ya maoni itapigwa kati ya President William Ruto na Rigathi Gachagua, utampatia nani kura kuwa President of the Republic of Kenya? Angalia na umsikilize Ruto vile anavyosema.
Unajua, Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo two term iko na maana mbili. Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa.